Refresh.
Good Baba Fella, good Baba Fella, sema good Baba Fella, we good Baba Fella. Bana, we have meneja kutoka WCB na meneja wa wasanii wa Bongo Flava, anamzungumzia Mkubwa Fella. Juzi bwana aliibuka kidedea baada ya kushinda tuzo ya Zikomo Africa Awards kutoka Zambia kwenye kipengele cha Best Music Promoter East and Southern Africa. Watu huyo. Lakini hii ni tuzo ya kwanza ya Mkubwa Fella, tena imetoka nje. Hapa amezungumzia kuto kupata tuzo hapa nchini.
Mimi naweza nikasema kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kupata hii kwa mara ya pili. Lakini kidhati tuzo zile zilikuwa zinaongozwa na watu. Watu wengine wanakuwa na jealousy zao. Lakini kwa sababu na mimi Mungu aliniumba kwamba sitaki kumwambia mtu kwa nini sipati. Mimi nilisema kuna siku ujue muda wa Mungu ndo muda mzuri. Kwa hiyo sasa muda wa Mungu umefika, nimepata tuzo yangu. Lakini hapa walikuwa wanajua ningechukua miaka yote ile. Maana mimi ndo meneja wa kwanza na ndio meneja anayemchimbua msanii anakuwa msanii kuliko hao wengine hawa wanabeba mabegi wakati msanii kishakuwa mkubwa. Lakini mimi nachimbua. Hao wote ninaowazungumzia hawa nimeanza nao chini, na kuna watu wengine hawa wengine hawataki kujitangaza kwamba bwana mimi mpaka sanaa yangu naiona hapa. Mimi napenda Young Lunya anatangaza kwamba nimetokea kwa Fella. Lakini kuna wengine wanajifanya hawataki kuambia jamii kwamba alotutengeneza ni Fella. Lakini nashukuru kwamba hivyo na sasa hivi mpaka hivyo msanii wangu tena nilishamaliza, maana kwamba sasa hivi nasubiri labda ndemaka tu. Kwa sababu Nasibu kufanya vizuri mpaka Ulaya yote. Mimi tayari nilikuwa naona lile wazo langu, nilikuwa nafikiria kuingia kwenye muziki kusimamia kwamba Mungu aje kutushikia siku msanii wetu aonekane duniani, na Mungu kishanihakikishia na bado niko hai na Nasibu au tuseme Diamond anafanya vizuri duniani. Kwa hiyo labda mimi niende Maka nikaiji. Nishamaliza.
Ukienda Maka kuiji utakuwa unaacha hii shughuli kabisa.
Naiweka pembeni. Siwezi kwenda Maka au tena nachezea chezea tena na muziki tena. Itabidi muziki unilipe tu nikiwa nyumbani, wakafanya kwa kina Nasibu, wanajua huyu bwana tumpekee hela alotusababisha sisi tumefika hapa. Lakini sio tukutenda kubeba CD nipeke sehemu sio nini peka, itakuwa sio hivyo tena.
Nalichukua ile.
Libebe sio lichukue.
Okay. Lakini pia ametoa ujumbe kwa waandaaji wa tuzo hapa nchini, nini tuzingatie. Vile vile amezungumzia suala lake la kuacha muziki.
Kwa hii tuzo, yani mimi niwaambie waandaaji tuzo Tanzania waangalie tuzo zinaendeshwaje.
Wajifunze kutoka huko.
Sio kujifunza, waangalie tuzo zinaendeshwaje. Maana yake mimi mwenyewe sikuenda huko. Lakini waliona kabisa huyu jamaa, kwa sababu hawa kura ni 40%. Kura 40%. Je, kazi zako umefanyaje? Wanaangalia. Sasa mimi ukija hapa Tanzania utaona mimi nimefanya kazi na watu wengi. Lakini ndo yule mtu aliyoambulia maneno mabaya kuliko nini. Sasa Mungu ana maneno mabaya, kuna muda anayabadilisha, inakuwa heri kwetu. Ndo kama hivi tunakabidhiwa. Naam.
Tutarajie kuacha huu muziki kwa maana
Naam. Kuna muda lazima niache, maana sasa utakuwa unafanya muziki siku zote. Yaani maana sasa umetengenezwa na shetani moja kwa moja. Lazima kuna muda Mungu naye anataka tusimame naye, tujue hizi kazi tuachie watoto wadogo nao waendelee. Lakini tuone tunaoachia wanaweza kufikisha huko. Mimi muda fulani Sugu, nakumbuka 2002 Sugu aliondoka, akaambia tena kwa ananitania Suge Knight. Hilo jina kwa ananipaga yeye. Mimi naondoka bwana, mimi hapa naona muziki ushakuwa mgumu. Nikamwambia mimi nakomaa nao. Na alivyorudi akaambia wewe kweli nimeamini wewe umekomaa nao. Na aliona mpaka nilipofikia. Kwa hiyo tunataka tuuache muziki uwe salama, tutaki kuuacha watoto watoto wadandia, leo yupo kesho hayupo. Unaona kabisa watoto sio mameneja, wanakuwa wao ni wabeba mabegi, wao ni wale viramba, wao ni monitor tu. Bwana kama monitor darasani kaa pale, sio wewe ndo una akili sana. Wewe monitor tumegewa, kaa pale utuongoze. Kwa hiyo la msingi bado hatujaona nani anaweza akasimamia huu muziki na ukawa salama.
lako la mwisho kwa Sallam na Babu Tale.
Mimi labda niseme kwa sababu Sallam tulikubaliana, kwa sababu tulimuona yeye kidogo anaweza kaongea na wazungu vizuri huko. Tale tukaona kwamba anaweza kaongea East Africa sijui hivi hivi, lakini tulianza kuanza naye hapa nchi, hapa nyumbani, lakini tulimpa kieneo lake cha kudumu. Lakini mwisho siku sasa wasimame waangalie nini yale mazuri niliyofanya mimi ndo wao wayalisi moja kwa moja. Yale mazuri niliyofanya mimi. Naam.
Kwanza.
Sisi halmashauri tunatambua sana mchango wa Mkubwa Fella, na leo tumefurahi sana yeye kupata hii tuzo. Na mtambue kwamba nikiwa kama meya, Fella namtegemea sana katika swala la sanaa. Hata hapa kuna kamati inayohusika na mambo ya vinywaji na burudani na mambo yote ya michezo. Fella ndo mwenyekiti. Kwa hiyo maana yake tunathamini sana mchango na kazi zake. Lakini pia kupitia vijana ambao wanawasimamia, mipango yetu kama halmashauri kupitia mikopo ya vijana ile ya 10% tuongeze nguvu, na pia tunaendelea kupata mawazo yake ili kuona ni namna gani tunaweza tukasukuma mambo ya vijana katika eneo la sanaa. Sababu tunataka tutambue, na yeye amekuwa akituongoza kwamba wakopesheni wanakopesheka. Kwa vijana yeye ndo anayetuambia waliokopeshwa music system ni kwa juhudi za Fella.
Refresh.